Maisha ya mtaani ndio ni mabaya. Kama mtu akakukuta akaanza kukupiga, yaani mtu anasema naomba hela ukamkatalia, aanza kukupiga.
Na kulawitiwa huku huku. Hadi kupigwa. Yaani kuonea, kuporwa hela.
Ni watoto kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini waliojikuta ndani ya jiji la Mbeya baada ya kukimbia nyumbani kwao kutokana na sababu mbalimbali.
Kwa sababu niliona shangazi ananyanyasa sana, ananipiga mno, nikabidi niondoke. Sina kokote kwa kwenda, nikaona tu nije Mbeya tu huko.
Kwa naishi na mama Ileje kule mpakani na Malawi. Mama kaolewa Malawi, ndo nikaja huku kumtafuta baba.
Watoto hawa wameweka makazi yao maeneo ya Kabwe na Mwanjelwa jijini hapa, ambapo huko wamekuwa wakikutana na kadhia mbalimbali kila itwapo siku.
Tumelala kule na jasi njia kwenda airport kule ambako tulienda kule kuwachukua wenzetu. Kule kwetu ndo wakaza usiku akaja akatupiga na penyewe. Asubuhi akasema twende kuokota vyuma, tukaenda kuokota, ndo maisha yakawa hivi.
Wakiwa maeneo haya nyakati za mchana, watoto hao wamekuwa wakijishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo vibarua vya kubeba taka na kuomba ili kujiingizia kipato na kupata chakula, kazi ambazo zimekuwa na manyanyaso makubwa zaidi kwao na kuwasihi watoto wengine kutotamani kukimbia majumbani kwao na kuingia mtaani.
Maisha ya mtaani ndio ni mabaya. Kama mtu akakukuta akaanza kukupiga, yaani mtu anasema naomba hela ukamkatalia, aanza kukupiga, kulaitiwa, kunyanyaswa na watu wengine wenyewe hawajui. Ni mambo mengi sana. Kwa wengine wanaweza wakatuona sisi ni wabaya na kusema waezi, sio waizi. Sisi tunawashukuru wenyewe wanatuambia sisi sio waizi. Wenyewe wanatuambia sio waizi. Mungu hatuwezi tukawalipa sisi. Mungu ndo atawalipa. Lakini waliotusaidia tunawashukuru na Mungu awabariki. Asanteni, muendelee na upendo huo huo. Upendo wake yeye kama ataendelea kutusaidia hivi hivi, Mungu atambariki. Lakini namuomba Mungu ambariki, apate hela nyingi, aendelee kutupenda hivi hivi na upendo huu mpaka siku ya mwisho. Na Mungu aendelee kumlindia na aendelee kuishi na familia yake vizuri, asije akasubutu kumpiga hata mtoto wake akaja mtaani huko.
Maisha mtaani ni mabaya kwa kweli. Ni mabaya. Si mazuri hapana, ni mabaya. Na kila mtu anayetusikia, yani mtoto asije akashaurika kuja huku, ni kubaya. Tuna yani humu tunafanyana vitendo vibaya. Na kulawitiwa huku huku. Hadi kupigwa. Yaani kuonea, kuporwa hela. Vitu kama hivyo.
Golden Kidumba ni mfanyabiashara kutoka mkoa wa Njombe ambaye ni miongoni mwa vijana waliofanikiwa kutoka kwenye kundi la watoto wa namna hiyo. Ameguswa na kujitoa kuwanunulia watoto hao mavazi na kuwapa chakula, ikiwa ni mahitaji muhimu zaidi kwa binadamu, huku akiiomba jamii kuliangalia kwa ukaribu kundi hilo kutokana na kupitia shida mbalimbali.
Nimeishi maisha magumu sana. Kifupi hata tunasema ile maisha ya ahadi, yani maisha magumu. Siku ya leo niliitenga, niliamua kuwa siku ya leo nitakuwa nishinde na wadogo zangu wa mtaani kwa sababu na mimi ndo nilikotokea. Nimekula nao. Yani kiufupi, yani siku ya leo naimaliza na wao. Yes, nikapata nafasi ya kwenda kuwanunulia nguo na wao wajisikie, sababu kwa mimi nikaona si haba, nao ni wadogo zangu na mimi nimetokea huko huko. Nije nao, nile nao na wenyewe wajisikie. Wito wangu wa jamii, kwa wale watu ambao kidogo wana kipato, ambao kidogo wana uwezo wa kukigawa, kidogo wajaribu kuwakumbuka watoto wa mtaani, watoto yatima, watu wengi, kuna watu wengi sana huko mtaani wanahitaji msaada. Tusiwe tunapenda kukumbatia mali, hazina faida. Kwa sababu tukidondoka hapa bahati mbaya huwa tunazikwa na majeneza tu. Hamna kitu chochote ambacho tunaweza tukaondoka nacho.
Kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Enoch Fumbo.